Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio mitatu mkutana kwa zote matokeo kwa mitandao ya kijamii. Tupo na DC, tupo na MWIJAKU, tupo na msemaji wa Instagram. MWIJAKU bana ameweza kuona ule ujumbe ambao Zuchu ameweza kuandika kwenye page yake ya Instagram, akiongelea kuhusiana na ubunifu wa msanii ALIKIBA, kwamba ALIKIBA ni msanii mkubwa, ana jina kubwa sana, ana heshima kubwa sana katika nchi hii ya Tanzania. Lakini kitendo cha kuingia kwenye uwanja kama wa Benjamin, ule uwanja mkubwa, halafu unatembea na machawa kama kina MWIJAKU, amezingua kweli kweli. Ilikuwa takiwa abuni namna yoyote ya kuweza kuingia. Aidha anaingia kwa helikopta au anaingia kwa ungo, yani kichawi, au aingie kwa kamba kama alivyoingia ALIKIBA, alivyoingia Harmonize pamoja na Zuchu. Lakini watu wengi wameweza kumkosoa kweli kweli Zuchu vikali, akiwemo Esma akimwambia kwamba inaonekana una wivu tu kwa sababu umenyimwa show. Ungekuwa umepewa show wala usingezungumza haya yote. Kwa hiyo inaonekana wivu na kusumbua kweli kweli, ndio maana unatoa kauli kama hizo. MWIJAKU ambaye jana alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wameambatana na ALIKIBA, alikuwa kama chawa, yani alikuwa ndo mtu wa mbele kweli kweli. Kila kitu ambacho ALIKIBA anakifanya, akitaka maiki MWIJAKU anafuata, akitaka nini, mara anataka kuvua t-shirt, basi MWIJAKU anafanya kila kitu. MWIJAKU alikuwa front line kwa ajili ya kumpambania ALIKIBA. Sasa yeye baada ya kuona watu wanamcheka ALIKIBA kulingana na performance yake, lakini na jinsi ambavyo aliweza kuingia uwanjani akiwa anatembea, basi amekuja kusema kwamba kuna wapumbavu huko wanaanza kulopoka kulopoka lopoka, badala wakae washike mimba wanachonga kuhusu ubunifu. Badala wakae washike mimba wanachonga kuhusu ubunifu. Wapumbavu nyie, angalieni show za Burna Boy anaingiagaje uwanjani. Angalieni show kubwa za kina Burna Boy anaingiagaje uwanjani. Tunazingatia show na sio kuingia. Hii sio bongo movie, nyie ni wapumbavu. Tazama ubunifu huu wa kutembea uwanja mzima na mfalme akiwa na cha wake DC. Angalieni ubunifu ambao tumeufanya hapa. Acheni ujinga nyie. Kwa hiyo nawaambia kwamba wale wote ambao mnamkosoa ALIKIBA kulingana na jinsi ambavyo aliingia, ni bora mkaenda kushika mimba, ambaye ni Zuchu sasa, kwa sababu Zuchu ndo mara nyingi ndo ameanzisha huu mjadala mzito kweli kweli. Japo na yeye amemwambia kwamba wewe Zuchu, wewe mwenyewe mbona ulikopi kwa Harmonize hiyo style ya kuingia na kamba? Lakini Zuchu anakuambia kwamba yeye kamba zake ambazo alizitumia ni tofauti na za Harmonize, lakini anamwambia kwamba issue sio kamba, issue ni jinsi ambavyo uliweza kuingia uwanjani. Ulivyoingia uwanjani ulionekana kabisa ulikopi kutoka kwa Harmonize. Uliingia na kamba, Harmonize alianzisha kwa kuingia na kamba. Kwa hiyo wewe ulimuiga, lakini Zuchu anakuambia yeye alikuwa ni tofauti. Kwa hiyo Harmonize na Zuchu utofauti wake ni kamba, lakini wote waliingia kijeshi. Lakini MWIJAKU anakuambia King Kiba yeye ameingia kwa kutembea akiwa na chawa wake ambaye ni MWIJAKU, halafu watu wanakuja kukaa na kumkosoa. Huo ni upumbavu. Akee na ashike mimba yule ambaye anamkosoa mwamba King Kiba. Bado kusema hivyo, anaona comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli hapa. Unasema kwamba kama wewe ni shabiki wa Simba gusa hapo. Unasema kwamba leo kusema ukweli MWIJAKU umetisha, umenogesha show baraa. Huyo Zuchu kalopoka cause kachanganyikiwa kuona show heavy. Yeye alikopi kwa Konde Boy, ila King Kiba na wewe amekuja na ubunifu wenu. Saluti kwenu kikweli, mimi nawakubali sana. Na MWIJAKU umenogesha show kweli kweli. Na of course MWIJAKU alikuwa na heka heka nyingi sana yule mzee. Yaani najua leo amelala hoi. Yaani usiku wa kuamkia leo basi amelala hoi kweli kweli. Mwamba alikuwa anazunguka kila kona, amecheza sana, amepambana kweli kweli kuhakikisha ile show inazidi kuwa ya moto kweli kweli. Wasa MWIJAKU na heka heka kakaangu, utasema ulivyozaliwa hujanyonya maziwa, badala yake ukanyonya ndimu. Yaani kikweli mwamba umechachuka, ni hatari. Basi kama watu wote wa hapa Villa Park Mtwara wanashangilia kukuona wewe MWIJAKU. Yaani kikweli walikuwa wakikuona tu wanaanza kushangilia na kucheka. Yaani MWIJAKU una heka heka nyingi kweli kweli. Bizuhula kakopi kwa Makonde, anajiona kafanya yeye ubunifu. Kwanza anatakiwa aheshimu hiyo crown ya mfalme. Juu abebe mimba kwanza, halafu ndo aje kuongea mambo ya ALIKIBA. ALIKIBA ni mfano. ALIKIBA hata bosi wake huyo mume wake na Zuchu haingii hata kidogo, lakini Zuchu na mdomo mdomo wake anataka kumkosoa King Kiba.
Ana akili kweli huyo? Wasema shida sio kushika mimba, ila watu wanataka kujua MWIJAKU pale kaenda kama nani, densa au msanii? Maana mimi mwenyewe kwa sikuelewi mzee baba, ni kwa tunakuona unazulula tu, unazunguka. Wasema soma tena atakwambia Ali ana chawa wake. Wasema najiuliza mimi jamani, kwa kweli alinogesha lakini sio poa. Alifanya sherehe ikaonekana ni kubwa na pambe kweli kweli kwa sababu ya mambo yake ambayo alikuwa anafanya. Wasema official dancer wa King Kiba sio walitaka kina. Wasema Zuhura jau sana eti show mimi sijui nini mara nini nini, aache ujinga. Ana tamaa na wivu. Nimeona kweli leo haka toto kana wivu kweli kweli na roho mbaya. Kana kuwa kana muongelea ALIKIBA wakati ALIKIBA hata Diamond mwenyewe ameshamshindwa. Kana wivu na roho mbaya kweli. So kwamba jamani, unafanya vizuri sana kaka kwenye swala la media na kupenda sana MWIJAKU, uko vizuri, unapambana kweli kweli na umepambania kweli kweli timu yako Simba, lakini pia umempambania ALIKIBA kwa sababu naona watu wengi wamekupongeza kweli kweli na hongera pia. Wasa kwamba huyu MWIJAKU nimeamini kuwa yeye ni mchicha mwiba, hana chochote kabisa. Baada ya kuangalia video ya leo nimegundua kweli mwamba hamna chochote, ni mchicha mwiba. Wasema kwamba hatimaye MWIJAKU kajua staili sasa na yeye ya kucheza ile ngoma ya kwake King Kiba. Unasema kwamba fanya mazoezi kaka, kitambi hicho kitakuja kukutesa baadaye. Jitahidi ufanye mazoezi MWIJAKU uweze kupendeza. Mwili wako unazidi kuharibika day after day. Jitahidi sana ufanye mazoezi uweze kupungua huo mwili ambao upo nao kwa sasa. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, wewe comment hapo chini sipo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba ewe mwanafamilia wa Together Online usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi ni kwa subscribe, baadaye utokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification, so kila ninapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa hizi ambazo sisi kila siku kila wakati tunahakikisha unazipata bila kukosa. Usisahau kulike na comments, ikiwezekana una share pia, ili uendelee kutusupport sisi wana Together Online. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi kutoka kwetu sisi watu wa updates.